Karibu tena katika darsa za Maalim Shafii The Don, kijana mwenye kutatua matatizo ya vijana wengi barani Afrika kwa kutumia tiba asili na maarifa ya asili ambayo yana unasaba na miamba ya jiji la Mwanza. Pia Maalim Shafii The Don anawakaribisha kusoma kitabu chake cha tiba asili na majini kinachopatikana kwa shilingi 50,000 tu za Kitanzania. Ili kupata kitabu piga simu namba anza na alama ya jumlisha 255 692 007575 au mtembelee kwenye akaunti yake ya Instagram, anatumia don_Shafineyz. Leo darasani Maalim Shafii The Don anatueleza kuhusu ufufuo na kwa nini watu hufufuka ikiwa mara tu baada ya kifo. Maalim anasema watu hufufuka ikiwa bado mwili haujapoa ama nafsi kutupwa mbali kuzimu. Kabla ya kwenda mbali katika somo, tuweke sawa kidogo. Wale wafufukao ni wafu wa aina gani? Wafufukao ni wale waliofikwa na umauti, sio kwa ahadi ya Mwenyezi Mungu, bali ni utundu wa wanadamu wenye maarifa zaidi ya wale ambao wana maarifa ya kidunia pekee. Sasa leo darasani tunajifunza jinsi ya kutambua mtu aliyekufa kwa ahadi na aliyekufa kwa michezo ya wanadamu. Mtu aliyekufa kwa ahadi huwa ahadi yake imetimia, kifo chake huwa ni cha haki kabisa. Waombolezaji wa msiba huo huomboleza bila ya kuwepo na simulizi za ajabu. Mara huyu kaona hili, mara yule kaona lile. Au ndege na wanyama watumikao kichawi kutoka katika paa la nyumba yenye msiba. Ndege kama vile bundi, wanyama kama paka, wanao ni sehemu ya waombolezaji na wanalia kama wanadamu vile. Mfu aliyekufa kimazingara ni rahisi sana kumrudisha ikiwa wahusika wamegundua ndugu yao amekufa kimazingara. Watu wengi wamezikwa magogo na nafsi zao bado zipo kwenye uso wa dunia. Zipo dalili za kujua kama ndugu yenu amekufa kimazingara. Siku ya kwanza ya msiba waombolezaji, hasa mume kama amekufa mke au mke kama amekufa mume wake au watoto. Dalili ya kwanza, kuhisi kupishana na mtu bila kumuona. Dalili ya pili ni chakula kumalizika jikoni na anayekula haonekani. Dalili ya tatu ni taa kuzimwa na kuwashwa. Dalili ya nne ni vito vya thamani kama vile dhahabu kupotea. Na ya mwisho kabisa, milango na madirisha kufungwa na kufunguliwa na mtu asiyeonekana. Watu waliokufa kwa vifo vya namna hii na siku ya kwanza kabla ya mazishi zikaonekana dalili hizo, mtu huyo huwa nafsi yake inaufuatilia mwili na inawezekana kurudi. Baron Samedi ni kiumbe mwenye uwezo wa kufanya ufufuo. Ni kiumbe wa ajabu sana na ana tabia za ajabu kweli kweli, ikiwa hajapata mwalimu wa kumtuliza na kumwongoza sambamba na kumtuma kazi. Kiumbe huyu yupo katika makundi mawili makuu. Kundi la kwanza ni yule anayefugwa na kundi la pili ni yule anayeishi mwenyewe kwenye misitu mikubwa. Baron Samedi anayeishi mwenyewe huwa na kawaida ya kuoneshwa akiwa na kofia, koti jeusi la mkia, miwani meusi na kuziba pamba puani, kana kwamba anafanana na maiti iliyotayarishwa kwa maziko kwa mtindo wa Kihaiti. Mara kwa mara anaonekana kama mifupa, lakini wakati mwingine kama mtu mweusi ambaye uso wake umepakwa rangi kama fuvu la binadamu, na huongea kwa sauti ya puani, yani kama anabana pua hivi. Rais wa zamani wa Haiti Francois Duvalier, anayejulikana zaidi kama Papa Doc, aliiga ibada yake ya utu juu ya Baron Samedi. Mara nyingi alionekana akizungumza kwa sauti ya ndani ya pua na akiwa amevaa miwani meusi kwa umbo la mwanadamu. Baron Samedi wa porini anajulikana kwa usumbufu, uchafu, ufisadi na kupenda sana tumbaku na kuvuta sigara.
Zaidi ya hayo, yeye ndiye fungu la ufufuo. Na katika cheo cha mwisho mara nyingi anaitwa kwa ajili ya uponyaji na wale walio karibu au wanaokaribia kifo, kwani ni Baron pekee ndiye anayeweza kumkubali mtu binafsi katika makao ya wafu. Kwa sababu ya uhusiano na Francois Duvalier, Baron Samedi wa porini anahusishwa na jumuiya za siri katika serikali ya Haiti na anazijumuisha katika kikao chake. Baron Samedi hutumia muda wake mwingi sana katika ulimwengu usioonekana wa roho za wafu. Huyu wa porini anajulikana zaidi kwa tabia yake ya kuchukiza, kuapa kila mara na kufanya vitendo vichafu kwa mizimu mingine. Baron Samedi wa porini ameolewa na roho mwingine mwenye nguvu anayejulikana kama Maman Brigitte, lakini mara nyingi huwafukuza wanawake wa kibinadamu. Anapenda kuvuta sigara na kunywa, na mara chache anaonekana bila sigara kinywani au glasi ya damu kwenye vidole vyake vya mifupa. Baron Samedi anaweza kupatikana kwenye njia panda kati ya ulimwengu wa kifo na walio hai. Anapokufa mtu huchimba kaburi lao na kusalimia roho yao baada ya kuzikwa na kuwapeleka kuzimu. Hizo ni tabia za kiumbe huyu mwenye kujisimamia mwenyewe au mwenye kuolewa na roho nyingine. Kiumbe wa aina hii, yule mwenye kufugwa na binadamu, huwa ni mpole sana, msafi, msiri na mwenye kusaidia watu kwa shida zao sambamba na kuwafufua wafu waliouliwa kwa mitego ya kichawi. Kiumbe huyu unaweza kumuita kutoka porini na kumtumia. Yeye anasimama njia panda ambapo roho za wanadamu hupita katika njia yao. Kiumbe huyu, hata yule wa porini, ni mlinzi wa watoto, kwani anapenda sana watoto. Jinsi ya kumuita na kumfanya awe wako wa kumfuga na awe mtatuzi wa matatizo yako, unapaswa kumuita wa kutumia watoto, hasa wale watoto wagonjwa. Baron Samedi ndiye roho wa ufufuo na anaitwa mponyaji na wale walio karibu au wanaokaribia kifo. Ni Baron pekee anayeweza kukubali mtu binafsi katika ufalme wa wafu. Elimu hii ni pana sana. Kwa maelezo zaidi mpigie sasa Maalim Shafii The Don kwa simu namba, anza na alama ya kujumlisha 255 692 007 575, au mtembelee kwenye akaunti yake ya Instagram, anatumia don_Shafineyz. Mwandaaji ni Maalim Shafii The Don na msimulizi ni Volda bin Baijuka. Hadi wakati mwingine, asante.